Katika kijiji cha Ikuru ya eneo la Githunguri kwenye boma la mzee John Njoka. Ni siku ambayo katu haitosaulika na jamaa hawa. Hii ni baada ya genge la majambazi kumpiga risasi na kumuua kijana mmoja boma hili kwa jina Joseph Ruhohi na msaidizi wake wa kazi kwa jina Maxwell. Mkewe Joseph aliyekuwa miongoni mwa wawili hao aliponea chupuchupu na kwa sasa anauguza majeraha.
Alipigwa risasi 6, alafu wakamuua. Nilipoamka nikaenda pale hiyo mambo ilitokea, ndio nikakuta mtoto yangu wamemuua mtoto yangu.
Watatu hao walikuwa wakitoka shambani mwendo wa saa 5 na dakika za kuhesabu. Kutia msumari moto kwenye kidonda, mamake Joseph Bi Naomi Washoe mwenye umri wa miaka 75 aliyekuwa akiugua alifariki papo hapo aliposikia milio ya risasi nje ya nyumba. Inaarifiwa kuwa kuna uhasama wa kibiashara katika eneo hili, hali ambayo huenda imechangia kisa hiki. Viongozi wa dini kutoka kijiji hiki wanaomba maafisa wa polisi kuhakikisha kuwa magaidi hao wamekamatwa. Na katika kisa kingine, jambazi mmoja alipigwa risasi na kuuawa baada ya kuvamia kituo cha polisi cha Eldoret asubuhi ya leo. Inasemekana mwenda zake alikuwa ameandamana na wenzake wawili ambao waliponea mtutu wa bunduki. Baadhi ya vitu vilivyopatikana ni vifaa vya mawasiliano pamoja na nguo za maafisa wa polisi. Inasemekana kwamba hii si mara yao ya kwanza kwa jamaa hao kuiba katika kituo hiki, lakini leo za mwizi zilikuwa zimetimia. Tom Wanjala, Citizen Nipashe.